69 Media exclusive update.
Fresh kabisa eh?
Yeah.
Eh bwana, yaani kabla sijaangalia chochote yani Asake ni mwingi.
Ya Asake wabongo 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 wabongo, so bongo tu mpaka mbele na so mbele mpaka bongo. Ya wanapenda nikicheka.
Hizo hapo ni meno fulani, yale meno fulani ya
Ya si unajua. Ya.
Okay. Material kwanza, material ambayo wewe umeiweka hapa shingoni kwako. Yaani umeona material fulani hivi ambayo inatisha.
Ya.
Lakini pia kwenye upande wa fashion
Ya si unaona kama unavyoona ile.
upande fulani manyavunyavu hivi yani umetisha kinoma noma man.
Ya. So bongo tu mpaka mbele ya vitu kama hivi, so bongo tu mpaka mbele ya.
Au sio? So unajisikiaje mtu anakufananisha na Asake wa Nigeria alafu wewe ni Mbongo?
Ya hicho ni kitu kikubwa. Yaani kwanza hiyo ni bahati, yani sio kila mtu anakuwa nayo. Au sio?
Okay.
Yaani kama bahati kwa unafurahia hicho kitu, yani anaendelea kupiga hela mjini. Ya.
Kwa hiyo yani kujifananisha na Asake kuna
Ya, yani sio kujifananisha, yani kufanana na Asake, yani msanii mkubwa duniani, sio Nigeria, sio Afrika, yani paka mbele. Kwa hiyo yani najivunia, kwa hiyo naendelea kuishi, ya ugali unaingia tumboni kupitia hivyo.
Okay.
Ya nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Pia kwenye masuala mazima ya mitindo huko, hawajawahi kutafuta labda kupitia muonekano wako, kwa sababu watu ambao wanachukuliwa sasa hivi kwenye masuala ya videos na nini, kwenye kupita kwenye masuala ya fashion, watu kama nyinyi ambao na mionekano kama ya kwenu hiyo hapo. Je, kutafuta hata mtu mmoja hivi ambaye anajihusisha na masuala akasema njoo kaya?
Mimi na watu kibao blaza. Ya, yani michongo kibao, yani kutokana na muonekano wangu, yani na nishafanya kazi na watu kibao ikiwemo wasanii, ya wafanya biashara, ya kuna video kubwa kubwa kadhaa za wasanii ambao wanajulikana wakubwa Bongo, si unajua, hadi wa nje ya nchi. Ya, si unajua, mi nishafanya kazi na Chilei, si unamjua? Chilei ya.
Yeah, Chile, yeah.
Kaimba na Matutu, kashuti ya nani Forex. Nimeshuti mimi na Rayvanny, ya Ricardo Banks, My Lady, si unajua mpaka Nigeria. Ya, nimeshuti na Harmonize ujana. Ya, nimeshuti na Divoice Mtamu. Nimeshuti na Chino Kid Kambali. Ya, na project kibao hadi za serikali za Mama Samia. Ya, ndani kuna platform, kuna kina Dayo. Ya, si unajua watu kibao. Kwa hivyo. Ya.
Okay, sasa hivi bwana wasanii wa Nigeria ambao unasema wafanana ya Asake, au sio?
Ya.
Na wasanii wengine huko, watu kama kina Burna Boy wanahusishwa na issue nzima ya P Diddy. Hivi wewe kwanza mkasa wa P Diddy umeusikia au hujausikia?
Ami hapo penyewe na ngoma ya P Diddy. Ya, na nimewauliza maswali, yani kwamba si wenyewe tunataka kujua. Yani kwamba kipi kilifanyika, maana naona kama wengine wanatudanganya, wengine wanatuambia ukweli, ila ukweli ndo wanaujua wenyewe. Ya, kwamba kama waliingia chumbani au vipi. Sema si mimi siwezi nikasema chochote kwa sababu mimi sikuwepo. Ila ni issue ambao sio mchongo wala nini, ila sio wote na sio kwamba eti kila mtu aliingia kwa P Diddy kwamba ndo kilimkuta hicho.
Ndio wengine tu ilikuwa wanasingiziwa yani.
Hapana, ya. Ya, wengine si unajua. Ya, kama Chibu mimi naona kama Chibu so kweli kama Burna Boy, kwa sababu yule pale alienda kufanya mchongo wa connection. Ya, na kwamba hata walivyoenda walienda wengi, sio kama alienda peke yake. Ya.
Lakini Burna Boy wewe una uhakika kwamba kafanya hicho kitu au unasikia sikia tu?
Kwa kusema uhakika sina, kwa sababu mimi sikuwepo.
Yeah.
Ila kwa dalili zilivyo na ukaribu ule yawezekana. Ya.
Unasema na ngoma yako ya P Diddy bwana.
Ya.
Unaweza kupiga hata kionjo fulani tujue bwana ngoma hiyo ya Asake wa Bongo anakuja na ngoma ya P Diddy, huenda ikawa ndo ngoma bora sasa hivi ina trend.
We nyumbani kwa P Diddy, kwa mjengo wa P Diddy, nyumbani kwa P Diddy, kwa mjengo wa P Diddy. Ya, mtandao umechafuka. Ya, kama hivyo.
Ni unyama huyo P Diddy huyo ambaye anaimbwa imbo Asake wa Bongo imemfikia na kapita na ngoma.
Ya, si unajua hatutaki sitaki nimbe sana, yani waingie YouTube, ngoma liko pale, kuna video, ya kuna audio pale, wa subscribe, wa like, ya wa share, wa comment, au sio? Pia wa follow, si unajua hatutaki kuimba sana, yani aingie YouTube hapo, aingie angalie. Ya Asake wa bongo, wa bongo, wa bongo, wa bongo, oya so bongo tu.
Au sio? Bongo mpaka tattoo umeiandika yani.
Ya Asake wa bongo, so bongo tu mpaka mbele. Si unajua hivyo. Ya.
Unyama sana mwanangu wa Asake wa Bongo.
Ya.
Oh, hivi kwanza umepata hivi viatu? Viatu vya Asake umeviona?
Ya, si unajua buti fulani linatisha. Buti fulani hivi unatisha, si unajua zile.
Oh, bonge moja la buti yani.
Ya.
Alafu ile suruali fulani bwanga, yani jeje, hii jeje square.
Hii ni pensi, sio suruali. Hii pensi, hii pensi, sio suruali.
Hii ni pensi. Ili ni jeje square hii.
Ya nini pensi? Si umeona kama unavyoiona ya. Yaani vitu fulani adimu huwezi kupata hivi hivi.
Wengi yani wanawake kibao yani. Sasa kwa muonekano wako wa kiashake shake kinaija fulani hivi, alafu sasa hivi kuna mahusiano kama ya Jux na Nigeria. Wewe unaonaje? Unaweza ukapata nafasi ya kutoka na demu yoyote hapa Tanzania?
Yaani sio bongo.
Yaani star, zo demu ndo star yani.
Yaani sio bongo mjomba. Ya, si unajua ASAKE anaangalia maslahi. Yaani sio kwamba unapenda penda tu, si unajua, ila inawezekana. Na inawezekana na wapo, ila bado muda tu hujasikia. Ya vitu vikifikia.
Sasa wewe hapo unatamani kudate na star gani hapa Bongo?
Mademu wa bongo.
Yani star moja ambao unamkubali unatamani udate naye siku moja.
Mademu kibao ujue bongo wazuri tu. Ya wapo kadhaa kama Mobeto. Au sio? Ya kuna ule wa mwenetu ule nani ule Posh Queen ule. Ya kuna Irene Uwoya, kuna Wolper, kibao yani. Wote wazuri, kina Wema Sepetu, si unajua. Kina Gigi, kama kawaida.
Kwenye list yako unataja watu ambao wana nini tu, wana nyashi kubwa. Kwa nini?
Mimi mwenyewe si mpenzi wa hivyo vitu. Ya, tuko wengi duniani. Tuko wengi.
Na jamaa kukua pia anapenda hivyo hivyo kama unapenda wewe.
Ya, kama kawaida. Sasa hamna mwanaume ambaye hapendi nyasi kaka. Si unajua wewe mwenyewe akipita dem si unaangalia hivyo. Lazima ugeuke.
Au sio?
Yani sio uongo na sio bongo tu, au sio? Mimi mwenyewe napenda nyashi kaka.
Kinoma noma yani.
Ya sana.
Kwa hiyo upo kwenye mahusiano na demu ambaye ana nyashi.
Ya mi yani sio kwamba eti kwamba nikisema sijui kwamba mtu ana nyashi nitakuwa nimemkufuru, a a. Asilimia kubwa, si unajua.
Ya watu ambao wana nyashi na wanawakubali.
Ya ndo habari ya mjini, si unajua si unaona watu hadi wanaenda kuongezea Uturuki, ya wanafanya surgery.
Sure. Sure.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko clear.
Sawa.
Ya.
Muonekano wako wewe huwa unakugharimu kwa watu yani. Yaani ukipita kwa watu unaweza ukawa labda siku moja una shida fulani hivi, lakini watu kwa muonekano wako wakaona kama vile unaektia kama vile mtu fulani ambaye matawi sana.
Hapana. Yani zamani ilikuwa hivyo, yani unaonekana kama crazy. Ya, ila kwa sasa hivi poa tu, kwa sababu ASAKE star ujue kila sehemu anayopita anajulikana, au sio? Ya, kwa yani kwamba kitendo tu cha kushuka au kutembea sehemu, yani ile lazima watu wajae. Yani kukushangaa tu ulivyo, kwa sababu sinaonekana kwenye TV. Ya.
Sawa sawa. Basi fresh mwanangu, kuna ile style ya Asake kama anachekaga ile. Huwa Asake kabisa mule mule.
Yo, ASAKE wabongo, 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 so bongo tu oya mpaka mbele na so mbele mpaka bongo. Ya, wanapenda nikicheka. Ya, niko na wanangu, si unajua director Mauzoni, au sio? Official wangu, au sio? Mpiga picha director Mauzoni. Hapa pembeni yuko nani? Yuko naitwa Masozi, mwanangu mmoja ni mpambe, au sio?
Yeah.
Yaani huyu hapa kila sehemu nipo naye, mpambe wangu huyu, au sio? Ya, sio bongo tu mpaka mbele.
Huyo mpambe shawa.
Sio chawa, mpambe. Ya, yani kila sehemu ukiniona mimi lazima awepo.
Basi fresh mwanangu.
Ya, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Ya.
69Media exclusive update.